Na kitu chengine nikwambie sasa baba. Hivi karibuni tuenda kufanya mtihani. Na hiyo mitihani baba, nataka kukushangaza baba. Nataka kukushangaza maana vile hiyo juhudi yako ambayo wanitilia baba, sitaki kukubwaga, mimi sitaki pesa zako zipotee bure mimi.
Changamoto ambayo naipitia ni kulengamana na hali ya kama sisi wazazi kulengamana na watoto wetu, inafikia hatua ya kuwa kuna mahitaji ya mtoto ambaye anatakikana ya kumpeleka mbele, pengine kama ni hali ya karo, inakuwa sisi tunashindwa kama sisi wazazi kulingana kwa hali yetu pengine uwezo.
Hapa kwetu Madongoni usalama wa watoto wa kike kweli tuseme uko chini, sababu watoto wanaachiliwa uhuru sana, na ambapo kwa inafaa wazazi kama sisi wazazi tuwe bega kwa bega na watoto wetu ili tujue tatizo ambalo linawasibu na tuweze kujua njia za kuweza kuyatatua matatizo yao.
Ya tatu ni hawa watoto wetu wakubwa. Unapata wamemaliza darasa la 8, hatuna uwezo wa kuwapeleka secondary, wamemaliza secondary, hatuna uwezo wa kuwaendeleza, wanavunjika moyo, wanaingia kwenye miadarati, wanatumia miadarati mpaka hata wana lose hope. Lakini yote tumekaa tukazungumza tukapata solution.
Siku ya leo grupu ya SambaSports Organization imetufunza mwanzo vitu vya sisi wenyewe kujijua sisi wenyewe tuna changamoto gani na jinsi ya kuweza kuzitatua zile changamoto zetu tulizonazo. Na kwa uzuri ni kwamba sisi wenyewe watu wa Madongoni tumeweza, na wao wenyewe pia wakishuhudia kuwa tumejua kama tuna changamoto fulani na fulani na fulani, na challenge hizo zinafaa zirekebishwe na njia fulani fulani na fulani ambazo tumeziwasilisha.
Katika huu mkutano wa leo nimejifundisha uhusiano bora kati ya sisi wazazi pamoja na watoto ili wakapate katika mafunzo mazuri kwa maisha yao ya baadaye.
Tumeweza kukaa nao kikao, wakatufundisha jinsi tunavyoweza kukaa na watoto wetu, tukaongea, tukaelewana, tuwe na ukaribu kwa watoto wetu ndiposa tuweze kujua shida zao na tusiwe wakali ndio wasituogope.
Ili watoto wawe uhuru na sisi, na watoto wakiwa uhuru na sisi, wazazi wao hawa ndugu zao wakubwa watakuwa jambo lolote baya ambalo watakuwa wamelipata lazima wataweza kuja kutuambia tukiwa marafiki nao. Maana kitu kizuri ni kuwa mzazi awe rafiki na mtoto wake, ambapo kama vile rafiki unajua anaweza kusema kitu ambacho wewe unaweza kumpatia rafiki yako siri yako nzito ambayo uko nayo, lakini kwa shindwa kueleza kwa mzazi. Sasa unaona ikiwa mzazi ni rafiki yako, hapo itakuwa ni jambo la kwanza. Wewe ukipata kitu ni kibaya, kama haswa watoto wa kike, atapata kijana anaanza kumlaghai laghai, ataka kumshawishi shawishi ili ampeleke kwenye mapenzi. Yule kama amepata malezi mazuri na mama yake ni rafiki yake, lazima ataenda nyumbani atamuelezea vitu kama hivyo vinamkuta.
Nasema mtoto ana sura ngapi? Akiwa kwako ana sura yake tofauti. Sawa sawa? Wamuona ni mtoto mzuri, ukimtuma yuaenda, akifanya nini afanya nini, haya hapa. Hivyo yuko hivyo kwako. Akitoka tu nje akikutana na mabarobaro wenzake ama wasichana wenzake na baba ambaye ni jirani, ako na sura nyingine tofauti. Ndio maana mtoto wako atavaa buibui mwenyewe wajua amejistiri, lakini akionekana hapo Makongeni hana buibui na amevaa kitaiti yatembea barabarani. Alafu wewe ukiambiwa wasema mwanangu kaivyo kwa kana buibui raki. Buibui na manyarika kutoka. Mwanangu kaivyo, sivyo? Ndio ujue hiyo ni sura ya pili ambayo wewe kama mzazi hujui. Na akifika shule kwa mwalimu ana sura nyingine tofauti.
Tunazungumzia usalama ambao ni wa kijiji chote, kimaendeleo, kimanufaa ya kijiji kupitia elimu, kupitia ujirani mzuri, kupitia uhiano mzuri, si ndio hivyo? Mimi nafurahi sana hapa leo kwamba kumechangiwa hoja nyingi tofauti tofauti, na hoja zile hazijachangiwa na hawa ndugu zangu, zote mmezichangia nyinyi, kumaanisha nyinyi mwajua vizuri tu shida yenu ni nini, si ndio hivyo? Alafu vile vile pia nafurahi kwamba pia kumbe zile shida suluhisho zake mko nazo, ama hamkuchangia suluhisho hapo?
Yote hayo yasingekuja Isipokuwa maelewano ya baba na mama nyumbani hamna. Asante sana. Tuko pamoja? Maelewano ya baba na mama, mzazi wa kike na wa kiume, hakuna. Kijapo nitakuja tena hapo hapo kwenye malezi, na kila siku nazungumza pale msikitini. Unaona? Malezi, kijana amesema mkunje bado mchanga. Unaona? Wakati wa malezi unapofika, mimi na mke wangu twateta, mwanangu ananiona. Kuna heshima hapo? Iko heshima hapo? Sasa kama baba na mama anateta nyumbani, huyo mtoto ataiga vipi?
Haya mafunzo ya leo yamenijenga kuwa nikiwa na ukaribu na mtoto wangu atanielezea shida zake na nitaweza kumwelewa nimsaidie. Pia yamenifunza kuwa tukiwa na ushirikiano na mzazi wake wa kiume, huyu mtoto wetu pia tutamlea na malezi ambayo yanayofaa.
Mmeupenda mradi wa Safe Neighbor kulengamana kuwa umetuleta karibu pamoja na watoto wetu na pamoja na majirani zetu, ambapo kuna mahali ambapo ilikuwa tuelewi, lakini umetuunganisha kuwa kitu kimoja, na tuna imani ya kuwa katika mafunzo yaleo atazidi kutuongoza ili tukazidi kuwa mfano bora kwa wakati unaokuja.
Tumeona pia watoto kutumia mihadarati ni tuwe na ukaribu na wao, watuelezee shida zao, ndio watapunguza mihadarati. Maanake tusipokaa ukaribu na wao watatuogopa. Utapata mtoto akona shida, lakini ile shida hawezi ongea, maanake mzazi ni mkali. Ataenda kupewa advice ambazo sizo huko na wenzake, ndio upate hata ameingia kwa mihadarati.
Mimi haya mafunzo ya leo binafsi yamenipatia uwezo wa kuwa kijana ambaye nitaweza ku guide wenzangu ambao wananyanyukia sasa na kuwapatia mwongozo mzuri wa maisha kupitia SambaSports, kueleza kuwa wamenifanya nikajijua zaidi na uwezo wangu nikautambua kuwa mimi naweza.
Mimi kwa hii SambaSports nashukuru sana kwa mafunzo yenye wametupatia, na naahidi pia nitabadilika, mtoto wangu nitamlea kwa mafunzo yenye yanayofaa. SambaSports nashukuru sana kwa mafunzo yenu.